Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علم الدين يا رب العالمين. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunayemtaka msaada, tunayemtaka msamaha, tunajilinda kwake na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote kuweza kumpotosha, na yeyote aliyoamua mwenyewe kukiuka kunako sheria ya Mola kisha akamwacha katika upotovu wake, hakuna yeyote awezaye kumuongoza. Imani ya kila Muislamu, hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja, hana mshirika katika hilo, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, twakuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halizi na swahaba zake kiramu watakasifu, na wote miongoni mwa waja wako watakaofuata nyayo na mwenendo wa mtume huyo hadi siku ya mwisho. Tunakuomba Mola wetu, kwa kuwa wewe ni muweza, tujalie nasi tuweze kuwa miongoni mwa kundi hilo. Ya Rabbi, tunakuomba pia utuelimishe yatakayotunufaisha katika dini yetu, na utunufaishe kwa yote ambayo yatakayokuwa umetuelimisha ndani ya dini yetu. Usitufishi isipokuwa umeturidhia, na utujalie sote na wazazi wetu na vizazi vyetu pepo ya Firdausi siku ya mwisho, iwe ndio mafikio yetu. Allahumma. Inshallah tunaendelea na darasa letu, na leo tunasoma kwenye mlango ule ule wa ihtisabu fil amali saliha wa inda almakruhat, na tumefikia kwenye taaddudi niyya. Ikra ya walad.
Bismillahi wa ala barakatillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin ibn Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara fi masiratihi au nahaja fi manhajihi au salaka fi masalikihi alkarimati illa qiyami saa. Allahumma la tu'adhibna bima fa'ala sufaha'u minna.
Amin.
Allahumma la tulhikna bima fa'ala juhala'u minna.
Amin.
Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin. Amin. Amin.
Ta'addudu niyyati.
Taaddudu an-niyya, nia nyingi. Tumefikia kwenye kisomo muhimu sana ndugu zangu Waislamu, ambayo namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kupanua vifua vyetu, aturuzuku utulivu katika muda huyu, ili machache ambayo tunataka kufikishiana tuweze kustafidi sote. Taaddud an-niyya, nia nyingi. Tumepoteza muda mrefu katika maisha yetu ya kila siku, nafasi ambapo tulikuwa na uwezo wa kupata thawabu kwenye kitendo kimoja kimoja, lakini tukakipatia thawabu kama vile tumekitenda kitendo hicho mara tatu au mara nne au mara tano, lakini kwa kuwa tulikuwa hatujui tukajikuta tunapata thawabu ya kitendo tumekitenda kimoja. Kumbe kwa leo tutaona namna gani Muislamu aweza kufikia kupata ujira mkubwa ili hali ametekeleza kitendo kimoja mara moja, lakini kwa nia nyingi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wasi'un alim, Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi na ni mpana pia katika kugawa, na fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake ni nyingi. Naam.
An-niyyatu tabaraka al-a'mal ayyuha al-ikhwa.
An-niyyatu tubariku al-a'mal ayyuha al-ikhwa. Muislamu kama Muislamu kila siku tunapenda kuwakumbusha kwamba Sawa na mafunzo sahihi tuliyopokea kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mtu mwenye busara kama nyinyi, mwenye akili timamu kama nyinyi, ni yule ambaye anatafuta baraka nyingi katika kitendo anachokitenda. Huyo ndio mwenye akili timamu. Mjinga, Mungu atulinde na ujinga, ni yule ambaye anayetaka atende vingi hata kama vitakuwa ndani yake hamna baraka. Na ndio maana alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kathira ma kana yad'u alayhi salatu wassalam fi duaihi, mara nyingi mtume alikuwa akiomba katika dua zake, alikuwa akisema kwamba wabarik lana fima ataitana, Mola wetu tunakuomba utubariki kwa kila unachotupa. Kila unachotupa. Mtume alikuwa anamuomba Mungu atie nini? Baraka ndani yake, kwa sababu hii ndio inakusudiwa na baraka. Ziko njia nyingi za kuweza kupata baraka. Min babil faida, katika mlango wa faida tu tukumbushane, moja miongoni mwa njia za kuipata baraka kiurahisi ni dua. Dua, mnapokuwa mnaombeana dua ya baraka, dua ya nini? Ya baraka, Allah subhanahu wa ta'ala anatia baraka. Mfano, unapata taarifa kwamba mwenzako kaoa, au umejua kwamba mwenzako kaoa, wewe haumlaumu kwamba kwa nini haukunipa kadi, kwa nini hujanikaribisha, maana wengi wanaendaga huko. Lakini unamuombea dua ukisema barakallahu lak wa barakallahu alaik wa jamaa bainakuma fi khair, kama ilivyopokelewa kwa Mtume. Mungu akubariki kwa huyo mkeo uliomuoa, na Mungu amjalie mkeo kwako awe ni baraka, na wewe na mke wako Mungu awakusanyeni kunako kheri. Kwa hii dua Mungu akubariki inapanda, inapokelewa. Na vile vile ukapata ujumbe kwamba mwenzako alhamdulillah karuzukiwa mtoto, kwa maana mke wake kajifungua. Mtume ametufunza, unamuombea dua ukisema barakallahu fil mawhub wa shakarta alwahib wa balagha ashudda wa ruzikta birra. Unasema barakallahu fil mawhub, Mwenyezi Mungu akubariki kwa huyo mtoto aliyokupa. Wa shakarta alwahib, na umshukuru Mungu aliyokupa naye, kwa sababu kumpata mtoto sio ushapu, wala sio kwa kuwa umetenda tendo la ndoa na mkeo ndio umempata mtoto. Ile ni sababu. Allah subhanahu wa ta'ala ampa mtakaye wa kiume, ampa mtakaye wa kike, amchangia mtakaye wa kike na wa kiume, na wengine Mwenyezi Mungu anageuza kuwa matasa. Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mgawaji. Wa shakarta alwahib, na umshukuru Mola aliyokupa. Wa balagha ashudda, na Mungu amjalie huyo mtoto wako afikie utu uzima, kwa maana asifi yuko mdogo, afikie utu uzima. Kisha unamaliza unasema waruzikta birra, na Mwenyezi Mungu amjalie mtoto wako huko atakapofikia utu uzima aje kuwa mtiifu kwako. Ndio pale unamlea mtoto wewe unafanya kama sababu, dua zilishaomba, kama Mungu akitia tiki tayari mtoto wako anakuwa ni mtiifu. Hata ukimuona nafsi inafanya nini? Inafurahi. Maana kuna wengine watoto ni mtihani, ukimuona mwenyewe na ni wa kwako unalani. Bali wakati mwingine ukikwambia si kijana wako ule, wewe unasema hapana, sio kwangu, pengine nilivuta bangi, pengine mwizi, pengine hasali, pengine mpiga vando. Mungu atuongozee vijana wetu. Kwa hiyo Mtume akatufunza dua kama hizo. Na vile vile njia nyingine ya kupata baraka kwenye salamu, kama tutaitoa salamu yote mpaka mwisho, kule tunakoachaga kule ndo kuna yote. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kule mwisho kule. Lakini wengi hawafiki huko kwa kuwa hawajui. Salamu alaikum amekatiza, salamu alaikum wa rahmatullah kaenda, wakati kinacholiliwa ni ile baraka kule mwisho. Na wewe ukamjibia mwenzako wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa baraka. Baraka jamani, baraka. Na njia nyepesi nyepesi, haingoji juhudi. Baraka tunaipata katika kula, kama tutakula alivyotufunza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bishart chakula kiwe ni cha halali. Imepokelewa na sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema Siku moja nilikuwa niko nakula na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wa kana yadi tatishu ila sahn, na mkono wangu ulikuwa unahamahama, mara nakula hapa, mara nakula hapa, mara huku, mara katikati, kama unavyojua mtoto anapokuwa anakula. Fanahani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akanikataza akasema, ya ghulam, mtume akasema, wewe kijana, kul biyaminik, unapotaka kula, kula kwa mkono wako wa kulia, wa kul mimma yalik, na unapokula pia ule mbele yako. Mtume anamfunza mtoto adabu ya kula, ule mbele yako. Kisha kwenye upokezi mwingine mtume akamwambia hivi, wala taakul min wasati at-ta'am fa inna albarakata tanzilu min wasati at-ta'am fakulu min hafataihi. Mtume anasema na unapokula usisubutu kula katikati ya chakula, katikati usisubutu. Kwa nini? Anasema fa inna albaraka, hakika baraka kutoka kwa Allah mnapokuwa mnakula, tanzilu min wasati at-ta'am, huwa inashuka ndani ya chakula pale katikati, alafu ndio inaenda inasambaa, ili wote mnaochangia kile chakula kwenu ni baraka. Mtume anasema wakul min hafatai, kula huku pembeni pembeni. Mwenyezi Mungu awarehemu babu zetu, semeni amin, mwache roho mbaya, na awarehemu baba zetu ambao bado wako hai. Sisi tumezaliwa tumekuwa manyumbani, nadhani yote ni mashahidi. Alikuwa babu unamkuta kwake ana wake wawili watatu, sawa na alivyojaliwa na Allah, lakini wote huwa mmoja na kila mmoja na zamu yake ya kupika. Lakini watoto wanapakuliwa chakula kutokana na umri wao. Kuna sahani la mabinti, kuna sahani la vigori, kuna sahani la vijana na kuna sahani la barazani, nyumba kubwa. Nadhani kila baba wanakumbuka hali kama hii. Alafu lile la watoto walikuwa na tabia, ikiwa ni ugali, kama mnakumbuka, ikiwa ni ugali, bakuli la mboga lilikuwa linawekwa wapi? Katikati, juu ya ugali. Fabihudahu muqtadi, kutokana na uchamungu wao Allah alikuwa anawaelekeza kunako mambo ya dini hata kama hawajaisoma. Bakuli linawekwa juu ya ugali, na ikiwa ni wali au ndizi ambayo ni chakula cha supu, nyama zinamwagwa wapi? Katikati. Fa innal baraka tanzilu min wasati ta'am, hakika ya baraka kutoka kwa Mungu mnapokula zinateremkia wapi? Kati. Nani aliwafunza wazee? Cha Mungu wao na imani yao Mungu anawaelekeza. Matokeo watoto wanakula, wamezaliwa matumbo matatu kwenye mama watatu, lakini kwa kuwa wanachangia na chakula kina baraka, wote wanakuwa wakiwa na mshikamano na mapenzi. Wanakuja kuzaliwa vijukuu ndo sisi, una baba hapa, una baba mkubwa, una baba mdogo. Ukija kuwachunguza, kumbe baba huyu na baba ule na baba ule wanachangia na baba yangu tu baba, lakini kila mmoja yuko na nani? Na mama yake, lakini wana mapenzi tofauti wa sisi wa leo. Una wake wawili, mmoja Kajaga, mwingine Buyenzi. Nadhani ndio ungeonesha hivyo kwa hoja kwamba ukiwaweka pamoja itakuwa ni nini? Ni vurugu. Kachunguze watoto wako wanapendana, wanasikilizana, na juhudi zote unazofanya, na wakati mwingine kuwaleta kwenye madarasa, na wakati mwingine kuwasomesha, lakini hawapendani wala hawana mapenzi. Hakuna baraka, wallahi hakuna baraka. Na haya utakuja kuyaelewa. Yuko swahaba anaitwa Wahshi radhiyallahu anhu, anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, baada ya kuwa mtume amemia Madina na maswahaba wameshapigana vita ya Badri mwaka wa kwanza, na vita ya Uhud mwaka wa tatu, na vita ya Ahzab ya makundi mwaka wa tano. Alhamdulillah, Waislamu Madina wameanza kuwa na uwezo kwa sababu ya ngawira wanazopata kwenye vita. Chakula kinakuwa kiwasumbui, nyumba nyingi zina riziki. Swahaba anakuja kumshtakia mtume msikitini, Wahshi anamwambia, ya Rasulullah, inna naakul wala nashba. Anamwambia mtume, alhamdulillah, leo tuna wasa, Mungu ametupa, naakul, alhamdulillah, tuna chakula tunakula manyumba yetu, lakini hatushibi. Hizi hali naokopa kama ndio hali tuko tunaenda hemo. Ukienda kwenye harusi kuna wakati kijana anapakua mpaka unajiuliza huyu atamaliza huyu? Na wakati mwingine akimaliza mzee yuko offside pembeni, imemshinda, anambia mzee niagizie na hivyo. Na pengine anashindilia, watu wanasema jamaa na afya huyu, hii ni afya hii. Subhanallah. Sasa huyu sahaba anamwambia mtume, inna naakul wala nashba, ya Rasul, tunakula ndiyo, Lakini hatushibi. Sikia majibu aliyotoa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi abi wa ummi. Huyu ndiyo mzazi. Akamuuliza swali huyu sahaba akisema, la'allakum taftariquna fi ta'amikum, yawezekana mnapokula, taftariqun, mnakula ni makundi makundi, yaani kwa lugha nyingine hamli pamoja, kila mtu anapakua, si ndio mnafanya manyumba yenu eh? Yaani ukiingia mnyumba ya kijana unakutana alioa juzi na nini, kabati imejaa vyombo, kama vile utasema kwa sioni anachuuza tena vipya, ma hotpot na mengine, na vikiwiva zinaweka ma hotpot kumeza, na wakiwa watatu wane, na mke na mume wachangii sahani, kila mtu anapakua, si ndio tunaenda hivyo jamani? Sasa Mtume anamuuliza la'allakum taftariquna fi ta'amikum, inawezekana mnapokula kila mtu anakula kivyake, yani hamchangii pamoja. Huyu sahaba akasema naam ya Rasulullah, akasema ndiyo. Kisha Mtume akatoa majibu, na haya ndio nakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu. Akasema ijtami'u ala ta'amikum yubaraku lakum, ijtami'u ala ta'amikum yubaraku lakum, kusanyikeni kwenye chakula chenu. Kama ni vidume vitatu vine, kaeni pamoja, mlie kwenye sahani moja, ndio mtapata baraka. Kinyume chake sasa, mafumu mukhalaf, mkazidi kila mtu kula vyake, inakuwaje? Ampati baraka. Mtu utakutana umenenepa mpaka pua, watu wanasema jamaa mnene mnene wa wapi? Hamna baraka. Sawa jamani, tubadilike. Kwa hiyo kwenye chakula kila mtu anakula. Kwa hiyo tukafata mafunzo haya tutaipata pia nini? Baraka. Tujifunze sana kuyatekeleza haya aliyotufunza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kisha kwenye hadithi nyingine Mtume akatufunza sasa, akasema hivi, ta'amul ithnaini yakfi li thalath wa li thalathin yakfi li arba wa li arba yakfi li khams. Chakula kilichoandaliwa watu hawa akiongezeka watatu kitawatosha. Acha kutafuna meno, maana kuna wengine kimeandaliwa ni yeye mwenyewe, mwenzake akiingia au naye bwana tena anakuja mida yenyewe Mtume amekataza. Maana dalili kwa chakula zinakujaga mbio sana. Mtume amekataza tusitembeleani baada ya salati dhuhuri, ni wakati wa kailula, sio malengo kailula, yale asijikula. Leo wengi akifika nyumbani mashallah, na neema ya nyumba na neema ya klotire ua na milango hii geti mnaita nyinyi portai. Mzee funga mlango. Umeshashuka dhuhuri hapo. Yaani muda wa kula umeenea, fungeni mlango na agonge nani? Kwani huyo hajapokea darasa kwa shehe kama ijuzu kutembeleana? La haula wala quwwata. Jamani, taamu al-ithnain yakfi li thalath, chakula cha wawili kinawatosha wangapi? Watatu. Na chakula kikiandaliwa watu wane, akiongezeka mmoja watano kitawatosha. Na kila chakula mtakiandaa kwa idadi fulani, akiongezeka yetu mwingine kitatosha tu. Tunachohitaji ni baraka. Tunachohitaji sio wingi wa vitu, hata kwenye mali, hata kwenye pato, mshahara, pesa. Wallahi Mungu akitia baraka utakutosha na utanufaika. Unaweza ukatumika kwenye haya mashirika ya wazungu na pengine unapokea dola na pengine nyingi, lakini kama hakuna baraka hautanufaika. Na unaweza ukatumika kazi ya kawaida ukapokea pesa ya nchi yako na pengine ya kawaida, lakini Mungu akitia baraka utanufaika. Mtume alipotufunza akisema wabarik lana fima ataitana, alitaka na sisi tuigie katika dua zetu, tuombe hivyo: Mungu, kila utakachotupa tiemo nini? Baraka. Hata ukinunua gari, wallahi ukinunua gari, katufunza dua Mtume, unaishika mwenyewe kwa mkono popote unapotaka. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaiha. Mungu, ninakuomba kheri ya hiki na kheri ya kila chenyewe uliumba humu ndani ya hiki, na ninajilinda kwako na shari ya hiki na shari ya kila ambacho uliumba. Na hii dua katufunza Mtume hata ukioa mke umemuoa, juu kila binadamu, hakuna malaika kati yetu. Kila binadamu yuko na janib, yuko na ng'ambo Nzuri na pia yuko na mapungufu, awe mwanamume au mwanamke. Sasa ukishamuoa umeshakabidhiwa, kabla ya mengine yote, mshike kwenye kichwa, mshike kwenye mkono, omba dua, Allahumma inni as'aluka khaira, Mungu nakuomba khairi za mwanamke huyu, wa khaira ma jabaltaha alaiha, na khairi za maumbile uliyomuumba nayo, wa a'udhu bika min sharriha, na ninajilinda kwako na shari yake na shari ya maumbile uliyomuumba nayo. Mungu akitia tiki umemaliza kaka. Ndio pale mke wako ukimuona unasikia na nafsi inafanya nini? Inatulia. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao ya Rabbul Alamin. Baraka kama alivyosema hapa sasa shekhe yeye katika mengi ambayo hakutaka kutuchokesha akasema ania, nia nzuri, tubarikul a'mal ayuha alikhwa, inapelekea matendo mnayotenda yanakuwa na nini? Na baraka. Tujifunze kila tunachokitenda, hata kikiwa ni katika mambo yetu ya kawaida, sio ibada, tuwe na nia nzuri, ndio Mungu atatia baraka. Naam,
إن النية والاحتساب هي التي يبارك الله تبارك وتعالى بها العمل ويزكيه
wayunamihi.
وينميه.
Naam, anasema shekhe, inna niyata wal ihtisab, hakika nia nzuri na vile vile kutafuta ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo viwili, nia nzuri unayoitenda na kitendo. Nia nzuri maana yake ni aje? Unatenda unachotenda sio kwa kutafuta sifa. Unatenda unachotenda sio kwa kutafuta dunia, sio kwa kutafuta watu wakuone, sio ujekone, sio ujuaji, lakini unakitenda kwa kutafuta radhi za nani? Za Allah, kutafuta ujira wa Allah, kutii ikhlas kwa ajili ya Mungu. Wal ihtisab, na unakitenda ili upate thawabu. Hivyo vitu viwili, nia nzuri katika kitendo na vile vile kutafuta ujira katika kitendo, hivyo ndio vinapelekea Allah subhanahu wa ta'ala anakibariki kitendo. Akikibariki Mungu sasa, anasema Mtume subhanallah, anasema Sheikh, akikibariki Mungu wayuzakihi, Mungu anafika anakitakasa, kinakuwa kisafi, mnanufaika nacho. Wayunamihi, na Mungu pia anakipelekea kinakuwa kinadumu. Kwa sababu tabia ya kila binadamu yoyote, na ukinunua saa na ukinunua simu, kila binadamu anataka kidumu. Ongo kweli? Hakuna mtu anapenda kwamba kitu chake umenunua leo kesho kime, hakuna anayependa, juu kitakuletea stress. Sasa njia pekee ili kidumu ni pindi Mungu atatia hemo nini? Baraka. Kinyume chake kikakosa hemo baraka, hakitodumu. Naeleweka hapo jamani? Iko hadithi sahihi, vijana wangu na imani wamehifadhi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivi: albayi'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa fa in saddaqa wa bayyana burika fi bayihima wa in kadhaba wa kattama muhikat barakatu bayihima. Hadithun sahih. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema albayi'ani bil khiyar, wawili, muuzaji na mnunuaji, muuzaji na mnunuaji, le vendeur et l'acheteur, mnaita hivyo Mfaransa, mwenye kuuza bidhaa na yule mwenye kuja kununua. Hao watu wawili dini imewapa khiari, imewapa uhuru wa kufunga bei. Sio ile elimu ya zamani kwamba faida ikizidi mtaji inakuwa nini? Nadhani nakumbuka zamani, sio kweli. Hata umenunua simu ni franga 100 ukaiuza 1000, maana faida ni ngapi hapo? 900. Kama mtaridhiana na mwenye kuinunua, hiyo pesa ni halali. Albayan bil khiyar, wawili muuzaji na mnunuaji wako na khiara kufunga nini? Bei. Mtume akatia sharti moja, ma lam yatafarraqa, pindi hawajaachana. Yani huko sokoni hapo yeye anauza na unanunua hapa, kwa huyu muda mko na uhuru wa kufunga nini? Sio mmeshapatana, amekuambia hii simu ni 1000, alafu ima umenunua ima umeacha advance, alafu umekatiza kwa Abdulaziz duka la pili, unakuta simu ile ile, lakini kwa Abdulaziz pengine ni 300, alafu unarudia kule, mzee unaniiba. Si ulikubaliana naye wakati uko naye? Kama ulikubaliana naye Abdulaziz ana haki ya kufunga bei yake na huyo ana haki ya kufunga bei yake, maalam yatafaraka, pindi hawajafanya nini? Hawajaachana. Sasa sikia masharti Mtume alitia, akatia masharti mane. Mbili za mwanzo akasema nini? Fa in saddaqa, hawa watu wawili wakiwa wa kweli. Hapa ndo wengi tunafeli hapa. Ukweli kwenye nini? Huyu anauza hii simu pengine ni made in China, lakini kwa kukidaisha anakuambia kaka, imeandikwa China lakini ni kiwanda cha Wajapani kiko China. Unaiona hiyo? Maana yake anakuingiza mjini. Nadhani wafanyabiashara wanajielewa zaidi zile lugha zile. Ukifika shekhe umeenda kununua, mpeni kwanza shehe kiti. Shehe, unakunywa soda gani? Wewe unajua unakirimiwa, kumbe uko unaandaliwa kuja kuumizwa sawa sawa. Kwa hiyo Mtume anatoa sharti ya kwanza. Fa in saddaqa, wakiwa wa kweli, wabayana, sharti ya pili, na wakabainisha. Bwana, hii simu unainunua ndio, lakini ina ubovu. Ubovu wake ni huu. Maana kuna mtu anauza kitu chake kwa sababu kuna ubovu, anajua kitu. So mwambie mwenzako ni nzima, haijaguswa. Ya Rabbi, utaharibikiwa. Mwambie ukweli. Ina ubovu huyu, iko hivi, ni marke hii, muda wake wa bateri ni huyu. Yaani ukibainisha. Mtume anasema hivyo viwili, mkiwa wa kweli mwe wote. Huu kwanza ni ukweli wa ngambo ya muuzaji. Alafu kuna ukweli unatakiwa ngambo ya mnunuaji. Amekwambia ni 1000. Pengine inawezekana mfukoni pesa unazo wewe. Pengine pesa unazo wewe ni 1000 au zaidi ya 1000. Lakini ukiwa mkweli utanunua. Na ukiwa muongo, kuna wengine wanaenda mbali, wallahi sina zaidi ya 700. Na uko na zaidi ya 1000. Mbona hata kusopa? Wallahi nina hizi hizi. Wakati mwingine unamkinaisha, ni hizi hizi shekhe wangu, sina zingine. Ukitaka nisope. Yaani na wewe unasema uongo. Kuna wakati uongo wako unampelekea yeye anakuamini. Lakini Mungu anajua kama unafanya nini? Unadanganya. Anamalizia nini Mtume? Mkidanganyana na kama mkubainisha, anasema muhikat barakati bayihima. Mungu anatoa baraka mwa biashara yenu. Wewe umechukua hizi hela kama muuzaji, umepokea pesa, ile pesa hamna baraka. Na wewe kama mnunuaji umeenda na simu na ile simu hamna baraka. Wewe haustafidi na yeye hastafidi. Miaka unachuuza hauendelei, na pengine umenunua kile, kama ikuibiwa itakudondoka au itaharibika mbili, kwa sababu hamna nini? Baraka. Lakini Mtume anaonesha wazi, anasema fa in saddaqa, kama mtakuwa wa kweli, wabayana, na mkawa mmeoneshana ubainifu kiukweli, Mtume anasema burika fi bayihima, Mungu anatia baraka katika biashara yenu. Wewe ile pesa unakuwa baraka, unanufaika nayo na kizazi chako, na huyu bidhaa aliyochukua inakuwa imo baraka za Allah, naye ananufaika nacho. Wa inkatama, ikiwa kama watafichana, kama tulivyotoa mifano, kaficha, wakadhaba, na wakadanganyana, muhikat barakatu bayihima, Mungu anatoa baraka katika hiyo nini? Katika hiyo biashara. Unapata pesa lakini kwa njia feki ya uongo, umedanganya, hamna baraka. Na yeye anachukua ile bidhaa, hamna baraka. Matokeo tunakuwa kama tulivyo. Na ndio maana na mfano napenda kuutoa mara nyingi, ingawa kuna watu wananielewa vibaya. Sawa na umri wangu mdogo, sijaona mimi Muislamu mfanyabiashara ambaye amedumu akisifika kwamba ndio tajiri sana zaidi ya miaka 10. Mimi sijamuona. Huwa anavuma, sitaki kutaja majina ya watu tu, sheria iniruhusu. Anavuma, anataja fulani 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 na pesa fulani hivi. Alafu inafikia miaka mitatu minne mingapi anazimika. Na yuko anafanya biashara ile ile lakini anazimika. Anavuma mwingine, miaka yake mingapi anazimika. Lakini hii mikafiri iko yenyewe ilikuwa inatajwa majina tukingaliki mprimeri, mpaka leo inatajwa fulani. Ukienda mvile nyumba fulani, nyumba fulani, kona fulani, nyumba fulani, si tajiri fulani, na wazee wanawajua, lakini kafiri. Kwa nini? Kwa sababu dunia ndiyo pepo yao. Kwa hiyo nao wakiuza bangi, nao wakiuza pombe vya haramu, Mungu anafanya nini? Anawapa, kwa sababu kule hawana.
Lakini wewe ukaingia umo, biashara yako uongo, biashara yako unakomoemo watu, unagavua, unasondeka, Mungu anatoa baraka. Matokeo kama ukuomba utakaa unachoka, unakusanya, lakini hautakula isipokuwa kile alikuandikia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, nakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, baraka. Tutafute baraka mkila kitu, wallahi. Tutosheke na kile Mungu ametuandikia. Tuzifanye sababu, lakini tuchunge mipaka ya dini ili tupate baraka za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akitia baraka katika kitendo, anakitakasa kitendo kile kinakuwa kisafi, wa yunamihi, na matokeo Mwenyezi Mungu anakikuza. Fayaj'al biha alqalilu kathiran, matokeo kama kilikuwa ni kidogo, kikiwa na baraka za Allah kinakuwa kingi. Wako watu walianza kuuza sigara za barabarani, leo ni wabosi, nadhani wapo mnawajua wengine. Wapo watu walianza labda kuuza na kinga au gari moja, leo wako na maremorki kwa sababu Mungu alitia baraka. Wapo waliasir hadhiran, na wakati mwingine kama vilikuwa vichache, Mungu anajalia vinakuwa pia vingi. Vinavyopelekea viwe vingi ni baraka, na ikikosekana baraka lazima hata vikiwa vingi kwenye macho ya watu, lakini kwako itakuwa ni mitihani. Naam.
وما دخل أهل الجنة الجنة بكبير عمل عملوه
Allahu akbar. Sikia maneno anayosema Sheikh, wa hadha sahih. Anasema wama dakhala ahlul jannati aljanna bikabirin amalin amaluhu. Msishtuki wala msioni ajabu, kama mlikuwa hamjui basi mjue, hawatoingia watu wa peponi peponi eti kwa sababu walitenda matendo mengi. Hapana. Kama na wewe umekaa akili yako unajua kwamba ili upate pepo mpaka utende vingi, unajidanganya, kwa sababu tuko na hadithi sahihi ambayo anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema fattakun nara walau bishiqqi tamr. Mtume anasema epukeni moto, jiokoeni na moto wa jahannama kwa kutoa sadaka, hata ikiwa ni kipande cha tende, kipande cha tende, kipande ukampa mwenzako na nia nzuri, inaweza kuwa ni sababu ya Mungu kuepusha na moto wa jahannam. Sio lazima vingi. Kwa hiyo hawatoingia watu wa peponi peponi eti kwa matendo mengi waliotenda. Sio maana yake hiyo.
ولا بعظيم جهد بذلوه
Badhaluhu, naam. Wala hawatoingia peponi watu wa peponi eti kwa sababu walifanya juhudi sana au walijitolea sana. Hapana. Naam.
أكثر من كونهم محتسبين مخلصين.
Akthar min kaunihim, kitakachowapelekea waingie peponi, Mungu atujalie tu miongoni mwa hao, ni kwa sababu kila walichokitenda walikitenda wakitaraji malipo kwa nani? Kwa Allah, pia wakakitenda kwa ikhlas. Basi hamna riya, hamna kujionesha, hamna kutafuta sifa. Mtu anakitenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu basi, na anakitenda akitaraji malipo kwa nani? Ndio ile lugha tutaipata pepo kwa kile Kiswahili tunasemaje? Kwa huruma wake Mungu. Hakuna mwataingia kusema matendo yake. Nini maana yake? Hatutoipata pepo kwa matendo yetu, kwa sababu neema moja ya peponi, neema mfano gilasi moja ya maji utakayokunywa peponi, thamani yake inazidi mbali ibada zote uliabudu miaka yote. Yaani hizi ibada zetu tunafanya hizi hazina hata thamani ya gilasi moja ya maji ya peponi, sio mukabili. Kwa hiyo kuingia peponi ni huruma wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atujalie tu miongoni mwa wale atakaowahurumia na tuingiza peponi. Kisha kule peponi sasa tukishaingia, kuna ile ikramu ya ziada ambayo Mungu atatupa sasa kutokana na matendo. Na ndio ile aya ziko nyingi ndani ya Qur'ani. Mungu anasema nini? Anasema tilkal jannatu urithumuha bima kuntum ta'malun. Hizo pepo urithumuha, mmedhirisi, hazikuwa zenu. Kawaida ya mirathi maana yake unachukua kitu ambacho kilikuwa cha mwingine, lakini mmedhirisi kutokana na nini? Bima kuntum ta'malun, kwa yale mliokuwa mkiyatenda katika matendo mema. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Kwa hiyo sababu ya kupata pepo jamani, sio vingi tunavyotenda, lakini sababu ya kupata pepo ni pale tunavitenda kwa ikhlas na tunavitenda tukitaraji malipo kwa nani?
Kwa Allah. Naam.
فيما يأخذون وفيما يدعون.
Naam, kila unachochukua na kila unachoacha, chukua au acha kwa ikhlas. Chukua au acha kwa kutaraji malipo kwa nani? Kwa Allah. Usiachi kwa kumwogopa binadamu na usifanyi kwa kumridhisha binadamu, lakini fanya kwa kutafuta radhi za nani? Za Allah. Sawa jamani, Mungu atujalie tu miongoni mwa hao.
وكأن أحدهم يقول إنما أريد ما أريد أن أعمال ما أن أعمل احتسابا لوجه الله،
Naam. Naam. An a'mal. Naam. Anasema mfano shekhe kwenye hii lugha kwamba unapochukua au unapoacha vyote vifanye kwa ikhlas, usifanye kwa kutafuta kumridhisha binadamu. Ni mfano anasema inama uridu ma uridu, ninachukua ninachochukua, ninachukua ninachotaka. An amal ma amal ihtisaban liwajhi llah, ninatekeleza na kutenda ninachotekeleza kwa kutafuta radhi zake nani? Allah. Sitekelezi kwa kutafuta kumridhisha binadamu, sitekelezi kwa kukataa fitna za binadamu, lakini ninatekeleza kwa kutafuta radhi za nani? Za Allah. Kwa nini unasali? Ninasali kwa sababu ni amri ya Allah, nataka radhi zake. Sio wale wengine ninasali kwa sababu nikifa nipate. Sio hivyo, sio hivyo Sheikh, sio hivyo. Wewe ukitekeleza haki zake Mungu, Mungu atawaleta wa kukuzika, sio kazi yako wewe. Maana kuna wengine wanaona kwamba acha niwatendee wema binadamu naishi nao, maana sijui mwisho wangu. Nani kakudanganya Sheikh? Mwanadamu ni mwanadamu tu. Unaweza ukamtendea wema, ukamtendea wema, lakini akakulipa mateke. Si wapo? Naam, binadamu ni binadamu. Na unaweza ukamfanyia ubaya, ukamfanyia ubaya, kesho huyo asijali na akakupa vizuri. Wapo. Kumbe kikubwa ni nini? Tutafute radhi zake Allah. Mungu amesema tumsaidie huyu, acha nimsaidie, hata kama ana tabia zake mbaya. Sijui kama naeleweka jamani. Tutafute radhi za Allah, tusitafute kuwaridhisha binadamu. Naam.
وأترك ما أترك احتسابا لوجه الله.
Naam, na uache utakachoacha kufanya kwa kutafuta radhi zake nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
إذن فصلاح النية
Naam. Fasalahu niyya, nia inapokuwa iko safi, iko swaleh, iko nzuri, wa husni alqasdi, na malengo yakawa pia ni mazuri, wa dhuhuri alihtisab, na ukaonekana kabisa nia yako na malengo yako ni kutafuta ujira kwa nani?
عند العبد
Kwa Allah. Inda alabd, kwa mja. Hivyo vitu vitatu vikikusanyika, nia nzuri, malengo na makusudio yakawa pia mazuri, tatu, ukatenda au ukaacha kwa nia ya kutafuta thawabu kwa nani? Kwa Allah. Huwa min a'dhami asbabi alqurb. Hivyo vitatu ndio viko katika vitu ambavyo vinampelekea mja amkurubie sana nani? Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Au kwa lugha nyingine vinampelekea Mungu awe karibu sana na mja wake. Na hicho ndio tunalilia. Wallahi, ukipata bahati wewe Abdallah, Allah subhanahu wa ta'ala akawa karibu na wewe, kama alivyosema mtume wetu Muhammad sallallahu kwenye hadithi ambayo inajulikana, alipokuwa anamwambia Abdullah ibn Abbas, hadithi ni ndefu, lakini mtume anafikia kule anamwambia, ya ghulam ihfadhillah yahfadhuk, ihfadhullah tajidhu tujahak, fa idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, wa in ijtama'u ala an yadhurruka lam yadhurruka illa bi shay'in kad katabahu Allahu alayk.
يحفظ، اسأل الله فاستعن بالله.
Mtume anamwambia Abdullah na umma mzima, anasema ihfadhillah yahfadhuk, muhifadhi Mwenyezi Mungu naye atakuhifadhi. Ihfadhullah tajiduhu tujahak, muhifadhi Mwenyezi Mungu kila siku utamkuta yuko mbele yako. Ukimuhifadhi Mungu kila kwenye zito utamkutana yuko mbele, anakuja kulitatua. Wa idha saalt, na utakapoomba unachoomba, fasalillah, muombe Allah. Acha kuwa na tabia kuomba binadamu, isipokuwa ukizidiwa, lakini usiwi na tabia kuombaomba watu.
Kwenye hadithi nyingine Mtume anasema nini? Man la yas'alillaha fa inna Allaha yaghdhab. Yeyote ambaye hana tabia ya kumuomba Mungu, Mungu anachukia. Yaani kwa lugha nyingine, Mungu anapenda tufanye nini? Tumuombe. Kisha kwenye hadithi nyingine Mtume anasema da ma inda nnas yuhibbuka nnas, puuzia na uache vya watu, usiwaombiombi watu, watakupenda. Tabia ya binadamu ukimuombaomba na kuchukia, na kama haumuombi atakupenda. Mungu ni kinyume. Mungu kama haumuombi ndo anachukia. Man la yas'alillaha fa inna Allaha yaghdhab. Sasa Mtume anatuhusia akisema wa idha sa'alt fas'alillah, na utakapoomba muombe nani? Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na utakapohitaji msaada, wa kwanza kumwomba msaada muombe Mungu. Unapohitaji ulinzi, protection na mengine, tafuta kwanza kwa Mungu. Kisha Mtume akasema maneno ya busara ya hikma, akasema waalam, na uelewe na uzingatie, lau anna al-ummat lau ijtamaat al-umma, laiti kama umma mzima ukijikusanya. Sikia hili neno umma hapa, anakusudia wanadamu wote na majini yote na vidudu vyote, kila ambacho unachojua kiko na uhai. Uchukue vidudu vya porini, uchukue vidudu vya ndani ya maji, uchukue vidudu ambavyo vinaishi kwenye miti, vinavyoishi ndani ya ardhi, kisha uchukue na binadamu na majini, vyote hizi umma zote zikijikusanya, ala an yanfauk, ili vikunufaishe wewe kwa jambo hata moja, lan yanfauka illa bishaiin kad katabahu Allahu lak, havitoweza kukunufaisha kwa chochote isipokuwa kile Mungu amekuandikia wewe na amekuandalia. Walau ijtamaat, na vikikusanyika pia, ala an yadhurruk, kwa malengo vikudhuru, vikufanyia kibaya, vikutese, lan yadhurruk, wallahi havitoweza kukudhuru illa bishaiin kad katabahu Allahu alaik, isipokuwa kwa kile ambacho Mungu ameandaa na ameandika kwamba kitakupata. Masha Allahu kana wama lam yasha lam yakun, anachotaka Mungu kiwe kinakuwa, na asichotaka kisiwi hakiwezi kuwa. Lakini sisi tunachotaka hakiwezi kuwa mpaka ametaka nani? Allah. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Hamtotaka kufanya chochote mpaka atake Mungu Mola wa ulimwengu. Wallahi tutafute radhi zake Allah, ndio tutafidika. Wa akbaru al-ashya allati yatadarra biha al-abdu ila dukhuli al-janna. Na hivyo vitu vitatu ukidumu navyo katika maisha yako, nia nzuri, makusudio na malengo mazuri, na kila unachokifanya kutaraji malipo kwa Allah, itapelekea Mungu awe karibu na wewe na wewe uwe karibu na Mungu. Kwa lugha nyingine, utakuwa katika waja wake wale wanaopenda Ibadur Rahman, utakuwa miongoni mwa hao, na utakuwa miongoni mwa watu ambao watazipata sababu kiurahisi za kuwapelekea waipate pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Naam.
وهذا الاحتساب المطلوب ليس خاصا في الصيام،
Naam, na kieleweke kwamba tunapokuwa tunasema kwamba kutaraji malipo kwa Allah, kutaraji malipo sio haswa kwenye masuala ya saumu. Kwa nini sheria kataja kwenye saumu? Kwa sababu kwenye saumu tuko na hadithi inajulikana, man swama ramadhana imanan wa hapo kimetajwa, atakayefunga Ramadhani kwa imani na kutaraji malipo kwa Allah, ghufirat ma taqaddama dhambi. Kwa hiyo mtu asielewe kwamba hii kutaraji malipo kwamba ni kwenye swala la saumu tu. Hata kama kwenye somo ndio ilitajwa sana kwenye hadithi, lakini makusudio ni katika kila kitendo. Naam.
بل هو عام في كل عمل،
Naam, ni hilo swala ni kwa kila kitendo. Naam.
حتى الأعمال الدنيوية العادية.
Hata al-amala ad-dunyawiya, hata matendo ya kidunia ambayo sio ibada, ambayo sio nini? Sio ibada, zoezi tu la kawaida. Kila mtu anajua zoezi anafanyaga. Kuna wazee anafanya ni marche, marche tu. Hata kama daktari ndio alikwambia bwana inabidi ufanye marche ndo utapunguza kilo sijui mifupa, lakini wewe ukatia pia nia kwamba dini imetuhusia pia tujiandae afya iwe sawa, ili jihadi ikija na mimi niwe emo. Kwa hiyo mimi ninafanya marche sio kwa kuwa daktari tu alisema, lakini nia ya pili ni ili ni kujenga nini, unapata thawabu, na ni masuala ya kidunia. Naam.
البحث إذا دخلها الاحتساب كان هذا سرا أو إكسيرا،
Hata ikiwa ni ndogo, hata ikiwa ni swala lako la siri, lakini ikawa nakifanya kwa lengo la kutafuta ujira kwa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anapelekea swala hilo unalipatia thawabu pia. Naam.
كما يقولون يضاف إليها فيحولها إلى قربات وطاعات وأعمال صالحة.
Bila shaka tendo lolote la kidunia utakalotenda, lolote lile, lakini nia yako ikawa ni kutafuta thawabu, kutafuta radhi zake Allah, hilo tendo linageuka kuwa ni kujikurubisha kwa Allah, ni utiifu unaufanya, na inakuwa ni moja katika matendo yaliyokuwa matendo mema ambayo unayapatia nini? Thawabu. Naam.
يتعدد
Al-ajru,
الأجر بتعدد النية في العمل الواحد.
nitaomba hapo tufate kwa makini, tufate kwa makini. Yataaddadu al-ajr bitaaddudi niyya fi al-amali al-wahid, ujira unakuwa mwingi kutokana na nia zinapokuwa nyingi kwenye kitendo kimoja. Aje, fata kwa makini. Fa idha dakhala almuslimu almasjid mutawaddian, Sheikh anatuambia Muislamu yoyote akiingia msikitini, amekuja msikitini lakini akaja yuko na udhu, fasalla rak'atayn, kisha baada ya kufika msikitini akasali rakaa hizi mbili, yanwi bihima sunnat alfajr. Mfano amekuja kusali sala alfajiri, katoka nyumbani yuko na udhu, kaja kaingia msikitini pale alipofika, Allahumma ftah li abwaba rahmatik, Mungu nifungulie katika milango yako ya rehma. Akaingia bismillah na mguu kulia. Alipofika hapo akasali rakaa mbili za suna ya alfajiri ambao wengi mnaita kablia. Moja hiyo. Pili, wa sunnati alwudu, zile zile rakaa mbili alizosali zile zile mbili akatia nia tofauti. Nia ya kwanza wakati anasali akatia nia kwamba hizi ninasali Mola wangu, hizi rakaa mbili ninasali ni kablia. Moja hiyo. Nia ya pili, Mola wangu, hizi ninasali hizo hizo mbili ninasali ni tahiyatul masjid, maamkizi ya nini? Ya msikiti. Mbili. Nia ya tatu, Mola wangu, hizi rakaa mbili ninasali ni suna ya udhu, juu nyumbani nilipotawadha sikusali. Zimekuwa nia ngapi hizo? Allah anamlipa kama mtu amesali sala mara tatu. Tulishayafanya haya. Basi tufanye nini sasa? Tule kipere sasa, tule kipere. Allahu akbar. Naam. Fa idha dakhala almuslimu almasjida mutawaddi'an, Muislamu akiingia msikitini ametawadha, fasalla rak'atayn, akasali rakaa mbili, yanwi bihima sunat alfajiri, hizo rakaa mbili akatia nia kwamba ni suna ya alfajiri kablia hiyo. Wa sunnati alwudu, nia ya pili hizo hizo mbili akatia nia kwamba ni suna ya udhu. Na ya tatu wa sunnati tahiyat almasjid, na hizo hizo mbili akatia nia kwamba amesali maamkizi ya nini? Ya msikiti. Hasala lahu ajru ma nawa, anapata ujira sawa na nia zake zote ngapi? Tatu, kwenye sala moja. Wallahu dhul fadli alazim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa fadhila na anagawa anavyotaka. Waqala Sheikh Ibn Baz rahmatullah alayhi, aya ya mwanzo aliyotaja, aya tumeyataja, yani ya Sheikh Uthaymeen. Sheikh Ibn Baz naye ni kigogo, nadhani wanafunzi wanamuelewa, Mungu amrehemu. Akaja akasema hivi yeye, idha tawadda al-insan, Muislamu yoyote atakayetawadha, salla rak'atayn yanwi bihima sunnat alwudu, kisha baada ya kutawadha akasali rakaa mbili ambazo nia yake zile rakaa mbili ni suna ya udhu. Kwanza kabla sijaendelea na kauli ya Sheikh, ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, maana nina imani kwamba Waislamu wengi suna ya udhu waiwagi wanaisali. Waislamu wengi hii ibada wengi hawaitekelezi, na wallahi ninakuwapieni, ndiyo sababu ilimfanya Bilali aingie peponi kabla ya Mtume. Kwenye hadithi sahihi, Mtume alipoenda Isra wal Miraj, nadhani kisema kikumbuka, alipooneshwa pepo Mtume akaiona nyumba na akamuona mwanamama mmoja yuko anatawadha pembeni ya ile nyumba. Akamuuliza Jibril, ma hadha albayt wa ma tilka almar'a, ile nyumba ni ya nani na ule mwanamke ni wa nani?
Jibril akamjibia akamwambia ile nyumba ni ya swahaba wake Talha na ule ni mke wake. Kisha alipokuwa Mtume anasema yuko anatizama, akasikia pigo la viato, hashhasha na alai Bilal, akasikia pigo la, maana kuna watu wakivaa sasa ebo ebo au kanda mbili akitembea huku nyuma, si ndio hivyo eh? Maana viatu vya ngozi ya suplesi mara nyingi havina fujo. Akasikia ile kelele kelele, aliposikia kwa mbele ya ile nyumba, lakini hamuoni mtu, akamuuliza Jibril, hii sauti ya vikanyagio ninasikia huko ni ya nani? Jibril akamwambia ni Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu, Mwafrika mwenzetu, ni Bilali huyo, ndo na yeye yuko peponi anapita. Mtume anawahadisia hiki kisa maswahaba, kisha anamuuliza Bilal, Bilal, kwa ibada ipi unadumu nayo imekufanya unitangulie peponi? Bilali akajibu akasema, ya Rasulullah, sijawahi kutawadha udhu wowote ule, hata nikitoka adabuni, nimetoka chooni, nikitawadha ninaona kama Mungu ana haki huyu udhu ni usali rakaa mbili. Yani kila nikitawadha napashwa nisali rakaa mbili za udhu. Mtume akamwambia hilo ndio limekufanya upate pepo kabla yangu. Sisi wengine na uzembe tunao, unatoka kwako na maji yako unataka uje utawazie msikitini, na pengine unakuja kutawazia kwenye dakika zile bado dakika mbili wakimsala. Yaani ukibahatikiwa utasali tahiyatul masjid au kablia, lakini suna ya udhu wengi hawaipati. Na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, basi kama utashindwa kuwa unatekeleza, tia hizi nia kama tunavyoelekezwa. Kwa hiyo Sheikh Ibn Baz anasema idha tawadda al-insan, Muislamu yote akitawadha swala rak'ataini yanwi bihi ma sunnat al-wudu, kisha akasali rakaa mbili, lakini rakaa mbili akasali kwa nia ya suna ya udhu. Wa idha dakhala al-masjida ba'da al-wudu, kisha akaja msikitini baada ya kuwa ameshatawadha, akaja msikitini, akaingia msikitini baada ya kuwa ameshatawadha, swalla rak'atayn, kisha akasali rakaa mbili, yanwi bihi ma sunnata tahiyata almasjid, kama kawaida baada ya kuingia akasali rakaa mbili msikitini, lakini nia yake ni rakaa mbili za maamkizi ya nini? Ya msikiti. Na zile zile rakaa mbili wa sunnatul wudu, akatia nia, Mungu, hizi hizi mbili na sali tahiyatul masjid, na hizi hizi mbili nia yangu ni suna ya udhu. Sheikh anasema yuhsalu lahu al-ajr, anapata ujira hivyo hivyo, wa ajru sunnatul wudu, na anapata ujira wa suna ya udhu, wa ajru sunnata tahiyatul masjid, na anapata ujira wa sunna ya tahiyatul masjid. Walhamdulillah, ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, kwa nini Sheikh anamshukuru Mungu? Haya kwa binadamu wa kawaida, kama ingekuwa ni binadamu ndo amewakilishwa na Mungu kwamba bana, wewe leo ndo inabidi uandikie watu thawabu za matendo, alafu akaja kijana wangu hapa akasali rakaa zake hizi kabla ya alfajiri msikitini na unamuona, lakini akasema mimi napiga mbili, ila nia yangu hapa hizi hizi mbili tahiyatul masjid, hizi hizi mbili suna ya udhu, hizi hizi mbili kablia. Utampa hizo thawabu wewe? Tabia binadamu kutoka, acha uvivu wako hapa upate. Lakini kwa Mungu hakuna hivyo. Mwenyezi Mungu ni dhu fadli adhim, anakupa. Naam.
Fadlullahi wasi'un.
Bila shaka fadhila zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pana. Wa idha sallaha biniyati ratibata dhuhuri, na ukija kusali sala ya dhuhuri, umetoka nyumbani umeshatawadha, kaja msikitini kusali ya dhuhuri, na nia yako ni kusali dhuhuri, tawadda wa dakhala almasjid wa nawa sunnata dhuhuri, lakini ukafika msikitini katika kusali sala ile ile ya dhuhuri nyuma ya imamu, ambazo ni rakaa ngapi? Nne. Adhuhuri ni rakaa nne. Ukatia nia ndani ya nafsi yako kwamba Mola wangu, hii dhuhuri ambayo ni faradhi, hii dhuhuri hii ndio nanuia pia suna ya dhuhuri, maana dhuhuri imepokelewa kwamba kabla yake ni rakaa ngapi? Nne. Ima nne uzipige kwa tahiyatu moja ya mwisho tu, au upige mbili salamu mbili salamu, nadhani mnazoea. Kwa hiyo sio lazima mtu uchoke, una uwezo ukafika, bado dakika mbili nne hazitakubali hapo kwenye dakika mbili, acha ninenge pale pale kwa ile ile dhuhuri nyuma ya imamu. Anakusalisha faradhi, Unatia na nia hii faradhi Mola wangu, na nia ya suna ya nini? Ya dhuhuri.
Wa sunnatul wudu'i wa tahiyatul masjid hasala lahu dhalik.
Wa sunnatul wudu'i wa tahiyatul masjid. Mola wangu, na mwa hii ndo natia nia ya suna ya udhu, na mwa hii ndo natia nia ya suna ya nini? Ya tahiyatul masjid. Hasala lahu dhalik, unapata huyo ujira wote. Walhamdulillah, ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Tunangoja nini? Kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Wallahi, nyote mtaingia peponi isipokuwa atakayefanya nini? Atakayekata. Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wale wanaotaka kuingia peponi. Ndugu zangu Waislamu, tutizame umri wetu. Wallahi, wallahi thumma wallahi, wengi wetu umri tumebakiza ni mchache, na hasa kila ambaye amezidisha miaka 40. Kila ambaye amezidisha miaka 40, elewa kwamba umri wako umebakia ni mdogo. Ukipata zaidi mshukuru Mungu, lakini usitegemei, kwa sababu hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema amaru ummati ma baina 60 wa 70 wa qalilun man yujawizu dhalik, umri wa umati wangu ni kati ya miaka 60 na 70, na ni wachache wanaovuka hapo. Kwa hiyo ukishakuwa na 40 na ziada, kwenye 60 iliyobaki ni midogo na kwenye 70 iliyobaki ni midogo. Pengine haumo katika hao wachache watakao vuka hapo. Kilichobaki ni nini? Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Kila mtu ahesabie nafsi yake kabla haijafikia wakati wa kuhesabiwa. Tusije tukajute huko msakaratul maut, ndio unataraji uongezewe muda na haiwezekani. Na tukumbuke kama hizi suna suna ndio zitakuja kuwa viraka kunako yale mapungufu yanapatikana kunako faradhi. Kwa hiyo ukawa na uzito na mchoko na nini, labda maradhi, unaona kusali suna kuna uzito, tia nia mle mle kwenye faradhi, Allah atakulipa. Lakini ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu, usiwi mzembe. Maana kuna watu wanaweza kachukua shekhe alisema, kwa hiyo masuala tena kusema nitapiga kablia na nini mimi nafuta. Mungu alisema wazi, faman tatawwa khairan fahuwa khairul lah. Ukijitayarishia mema ukatenda mema ni khairi kwako wewe huyo. Kwa hiyo usijibani. Afya ikiruhusu fanya, muda ukiruhusu fanya, muda haujaruhusu, afya haijaruhusu, pigia umomo. Sawa jamani, kisha Mungu atatulipa kutokana na nia. Naam.
Waqala al-Ghazali rahimahullah,
Naam, waqala al-Ghazali, al-Imam al-Ghazali kasema nini?
at-ta'atu
Utiifu tunapokuwa tunamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
murtabatun biniyati fi asli sihhatiha
Naam, at-ta'at, utiifu, murtabitatu binniyat fi asli sihhatiha. Kawaida ya taa, kawaida ya ibada yoyote tunayofanya inakwenda sambamba na nia ili iwe sahihi. Ndio ile hadithi innamal a'malu. Naam, ili ibada yako iwe sahihi, Mungu anatizama nia yako na lengo lako. Naam. Wafi.
wa fi tada'ufi fadliha.
Naam, na vile vile kutokana na nia yako kwenye hicho kitendo ndio inapelekea pia fadhila na ujira unaopata kuwa mwingi, kama tulivyotoka kwenye ule mfano wa rakaa mbili, nia zako zikiwa 3, 4, 5, na ndio sababu zinakuwa nyingi. Naam.
Amma al-aslu fahuwa an yanwiya biha ibadati llahi ta'ala la ghair,
Hiyo ndio asili inajulikana. Asili ni kwamba kila ibada unayotekeleza pasui shirki, itekeleze kwa ajili ya nani? Ya Allah. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din, tumeamrishwa tumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake bila kumshirikisha. Ndo asili inavyojulikana. Fa inna riyaa sarat maasi.
sarat ma'siyatan.
Ama ukitekeleza ibada yoyote, ibada yoyote ukaitekeleza, lakini nia yako ikawa ni kutafuta kujionesha, unapata dhambi. Sio tu kwamba unakosa thawabu, unapata dhambi. Kwa sababu kama unataka kujionesha, kajioneshe kuvingine, usije kutafuta kujionesha kwenye ibada. Ibada hazikuletwa kwa malengo watu wakajioneshe, lakini ibada ziliwekwa kwa malengo watu wajikurubishe kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuache kumkosea Allah ili kesho tuweze kufaulu. Naam.
Wa amma tada'ufu al-fadli fabikathrati.
Kwa leo tuishie hapa. Kwa leo tuishie hapa insha Allah. Allah akipenda kesho tutamalizia hapo palipobaki sawa na muda ulipofikia. Tutaanzia hapo hapo Vipi tunapopata malipo yaliyokuwa makubwa na thawabu nyingi kwenye kitendo kilichokuwa kimoja. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie mengi na atunufaishe katika yote ambayo tutakayokuwa tumejifunza inshallah. Tutoe azana alafu tuulizane. Naam. Tuulizane maswali na maswali yawe machache sana. Itakuwa ni bora zaidi. Mtu aulize swali analohisi kama ni la muhimu ili tupeane nafasi watu ya kuondoka, maana na imani kwamba wengi wanasumbuka na usafiri. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, mimi nakuja msikitini kusali.
Naam.
Natawadha. Kabla sijamaliza maji yanamwaika au yanakauka.
Naam.
Ili nifanye harakati ya kutafuta nyingine maji hapa, panapita dakika vile 3 au 5.
Naam.
Nikishayapata taendelea au nitaanza mwanzo?
Naam. Au nitaanza. Nashukuru sana. Mtu unapokuwa unatawadha alafu maji ima yanamwagika au yanakauka na haujamaliza, alafu unayatafuta au unapewa na mwenzako, anauliza swali, je, nitaanza mwanzo au nitaendelea?
Sijamaliza.
Inategemea. Kama viungo vilishakauka yale maji, utaanza mwanzo, na kama itakuwa bado yapo, utaendelea pale ulikuwa umefikia, kwa sababu katika masharti ya udhu liko hilo, kuna taratibu kufuatanisha viungo na hicho ulichouliza. Ukoshe kiungo kinachofuata kabla ya hichi kilichotangulia hakijakauka. Kwa hiyo kama itakuwa hapajakauka, hapo ndio utaendelea pale ambapo ulikuwa umefikia. Kama palisha kauka, unaanza mwanzo. Naam.
Nilikuwa naulizia kuhusu umu anatuwekea viatu hapa, kama tunaenda kusali na yeye anabaki pale, afu nyuma na sikia, afu yeye anafika wakati
Naam. Na yeye anabaki pale. Alafu akisali anasali peke yake. Anapata thawabu sawa sawa mtu amesali jamaa.
mara nyingi unakutana anafika anafunga na kuja kusali jamaa, watu tunakuja nyuma tu kwa sababu kwa viatu.
Akisali jamaa anapata ujira wa jamaa, na akisali peke yake anapata ujira wa jamaa. Kwa sababu kilichomzuia pale ni dharura ambayo sheria inaruhusu. Na ndio maana utaona hata Sudesi akisalisha kuna wapolisi wanamchunga tena kwa Alkaba.
Naam.
Na sala moja ya pale ni laki ya huku. Lakini na wao wakisali kivyao wanapata ile ile laki.
Naam.
Kwa sababu pia kilichowazuia ni dharura hiyo, ili asipige kachi.
Maksudi yangu nikajua yeye anashindwa kujua kama atakisali mwenyewe.
Na imani anajua, na imani
Mara nyingi anafungaga anakuja afu watoto wanapata shida kuweka viatu nyuma.
maskini ndio inabidi sasa kamati imfahamishe, maana kuna siku atakuja tutakutana viatu hakuna kule. Maana ile swali limeulizwa sio imani ya kumuonea ule, ni imani ya kulinda viatu. Naam.
Niko ulizia kuhusu sala ya maiti.
Naam.
Takbira ya tatu, yani ukimwombea maiti mkiswahili mna tatizo?
Hakuna tatizo hata moja.
Ah.
Tena usiogope. Na kama ulikuwa unaomba Mkiarabu kuanzia leo piga Mkiswahili. Ndio utajua wewe unamuombea. Utaelewa hapa niko namuombea hivi. Maana nikikuuliza unamuombeaga nini? Itakuwa kesi hapa. Tutaka unisomee dua Mkiarabu na mimi najua Kiarabu hakipandi. Kwa hiyo muombee katika lugha unayo jua. Kwa sababu mtu anasema addu'a lilmayit. Mumuombee marehemu, dua nzuri. Naam.
Shekhe, niko na swali Shekhe.
Naam, tia hapo.
Babangu mkwe ni mufti.
Naam.
Babangu mkwe mfano,
Mfano lakini juu unajua sio babako ule. Naam.
na mimi ni kadhi. Mfano, sisemi mfano, ni mfano.
Mtwai.
Hasa mke wangu mimi ni mfano hiyo.
Maana hayo hayajatokea duniani. Hayajatokea duniani haya.
Naweza kukuja kutaka ku 2027.
Tayib, almuhim.
Mke wangu akafariki.
Naam.
Sala jeneza tasalisha nani kati ya mimi babangu mkwe mufti, mimi ko kadhi?
Asante sana. Swali zuri sana. Swali zuri sana. Baba yako ni mufti. Ba mkwe ni mufti. Baba yako ni kadhi. Kafa mke wako wewe. Nimesha kufuata. Kafa mke wako wewe. Wewe ndio una haki ya kumsalisha, na ukipenda wewe utampa yoyote amsalishe uliyomchagua wewe. Kwenye hadithi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu, ingawa sio kwenye swala ya jeneza, Mtume alisema sahibul bait ahaqu bil imama min ghairihi. Mnapokuwa mmeenda kumtembelea mtu kwake, labda ni mzee ametukaribisha kwake, kama ilivyokuwa kwa wengi Ramadhani au kuna hafla fulani, katika kwenda kuna mashehe, kuna mufti, kuna nani, imefikia muda wa sala, eba tunasalia hapa hapa, sawa, imeletwa busate pale, imetandikwa, imeshatawadhi. Mtume anasema mwenye nyumba, hata kama ni maamuma, sahibul bait, mwenye nyumba, ahaku bil imama min ghairi, ndio ana haki ya kuwa imamu wa kusalisha wengine Kwake kuliko mwingine. Kwa hiyo akiamua ni huyu akapita mbele, hii ndio bahati leo namsalisha kadhi na mufti na fulani, tutakaa nyuma, ndo dini. Na akiamua mwenyewe kwamba basi ni walimu zangu fulani, pita we, utapita. Kwa hiyo vile mke ni wa kwako, nafasi hiyo unayo wewe, ndio dini imekupa. Sasa wewe ukiamua uko na khiari biduni nadhar kwenye vyeo, una uwezo hata wewe ni kadhi na yeye ni mufti, ukaamua kumuita maamumu wa kawaida, Abdulaziz pita pale usalishe, tutasali. Ndio dini inakwenda hivyo. Na hayo tumeyasoma kule kwetu, tumeyaona, maana tumeyaona kwa matendo. Alhamdulillah, wanakuja wakina Fauzani, Jamia Islamia, tuko wanafunzi msikitini pale, Masjidi ya Jamia Islamia, msikitini, msikiti wa shuleni. Tunakuja shuleni kama kawaida, msikiti wa shuleni ndio tunasalia. Anakuja kutoa darsa baada al-maghrib Sheikh Fauzan. Nadhani Fauzani mnamjua ni nani, lakini imamu anatusalisha msikitini ni imamu wetu yule yule mwanafunzi anatusalisha. Tena wakati mwingine ndio anamwambia Sheikh Fadhal, anambia hapana, fuata hadithi, salisha hapo. Salisha mwenyewe. Nakumbuka kuna siku alikuja Sheikh Salah Al-Budairi, mmoja miongoni mwa maimamu wa haram ya Madina, sala ya magharibi, sisi wote tunataka atusalishe tusikie kisomo chake, maana anasomaga vizuri. Wallahi alikataa, akasema imamu wenu huyo huyo. Tukasema la ya akhi, mpaka palikuwa wanafunzi wa gharibi kule malima nini, haiwezekani, wanainua na masauti. Akasema basi acha atusalishe imamu, maana najua mnachotaka ni sauti langu, alafu akisalisha mimi nitawasomea Qur'ani ili mfurahi. Na ndio alichofanya hicho. Imamu akatusalisha mwanafunzi, kisha baada, kabla ya kutoa mawaidha, alipokaa kwenye meza akatusomea kwanza Qur'ani tukarizika, alafu ndo akaingia kwenye darasa. Kwa hiyo ndio dini. Na ndio maana utaona wakati fulani tukiwa hapa huwa tunasukuma maimamu wenu, kuna wenyewe hawaipendi, lakini tunavifanya amdan, si kwamba hatusalishi. Nadhani mnajua tuko maimamu misikiti, lakini si ni maimamu kwenye misikiti yetu. Kwa hiyo tunapokuwa hapa, imamu wa msikiti na msaidizi wake ndio wana haki zaidi, ndio dini imepanga, isipokuwa yeye akifanya nini, akikuridhia. Na kuna wakati tunawakatalia juu waelewe, maana kuna wakati mtu anajua kwamba vile ni kadhi lazima sitaki choto kiingie kwenye akili, fata sunna. Naam.
Naam, shehe, nilikuwa nataka kuulizia kule mwanzo wa darsa tulisoma baraka.
Naam, baraka. Naam.
Baraka.
Naam.
Na ukatuambia ule sahaba alienda kwa Nabii sallallahu alaihi wasallam akamwambia
Anaitwa Wahshi. Naam.
tunakula lakini hatushibi.
Naam.
Akamwambia Rasul sallallahu alaihi wasallam
Ijtamiu ala taamikum baraka.
yawezekana kuwa mnafarikiana katika chakula chenu.
Naam.
Kusanyikeni ili Allah abariki.
Apate baraka. Naam.
Na huku aya inasema katika surati An-Nur, laisa junaha alaikum an takul jami'an au ashtata.
Naam. Mkila pamoja au ashtata au kila mtu kivyake, ile ni ruhusa.
Vipi?
Ni ruhusa kwa maana sio dhambi, lakini hakuna baraka. Kwa hiyo kila kitu tukifanya kwa malengo. Yaani mtu asichukue kwamba kumbe shekhe ametuambia inabidi tusirudi kila mtu kula kivyake, sio maana hiyo. Kwa sababu aya ilishaonyesha au ashtata, hata ukila kivyako sio tatizo, lakini uelewe kama makusudio ni nini. Ukihitaji baraka ni kufanyaje? Kuchangia. Ndio maana ukiwa na mke ni bora. Na kama hujaoa pole sana. Ukiwa na mke ni bora, hata kama atakuwa ameshakula na watoto, kile amekuwekea mke wangu ka basi, nimeshiba, tuchangie. Yeye hajui unatafuta nini. Sawa jamani, baraka tafuteni hilo. Naam, tunachukua wawili tu alafu basi, maana yeye pale na mzee pale.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa salam.
Swali langu ni hivi Sheikh. Mara nyingi tunapenda kuona Waislamu mwezi Ramadhani ukienea wanakuwa wengi.
Msikitini.
Ndiyo.
Naam.
Sasa hao watu mwezi Ramadhani kama hawaji wakifa, kuna mtu anaweza kusema ni Muislamu lakini hasali, hautakufa umemwona amesali.
Naam. Naam. Nimekufuata.
Hao wakifa inaruhusu mtu amsalie?
Naam. Wale wasiosali ndio watamsalia pia. Swala lake mmelielewa eh? Matari kuswala wanasaliwa na matari kuswala wenzao. Na wenye kusali watasaliwa na wenye kusali wenzao. Si niko wazi?
Swali langu la pili ni hivi.
Naam.
Katika ulimwengu mapenzi hayachagui. Ndiyo.
Kasema hivyo nani? Hayo ni ya kwako hayo. Hayo ni ya kwako.
Nataka kumaanisha hivi.
Kwanza hayo ni ya kwako. Sio hadithi, sio aya wala sio dini.
Ndiyo.
Hayo ni ya kwako wewe.
Ndiyo.
Naam.
So, tunapenda kuona watu wanajiita ni Waislamu afu wanaishi na makafiri.
Naam.
Katika mapenzi yao wanaishi kawaida bila fujo, lakini mme analazimisha
Naam. Anaishi na makafiri kwa maana kama mke.
yani bwana analazimisha bibi awe Muislamu, ndio, lakini bibi anakataa, na bwana akiona kama bibi anataka kuwa Muislamu inakuwa fujo.
Ngoja kwanza. Tayib. Naam. Sija kuelewa.
So swali langu ni
Naona umechanganya. Maana mwelezo ni mrefu. Fupiza, muda unakuisha.
ndio, mtu anaweza kuishi na mtu sio Muislamu, yani bibi yake sio Muislamu,
Dini kwanza haikubali. Hilo ndio tunaanzia hapo hapo. Dini haikubali wewe kuishi na kafiri mwanamke. Jamani, wala amatu mu'minatun khairun min mushrikatin wala wajabatkum. Dada zetu wa Kiislamu ni bora, ni wasafi, usafi wa mwili, usafi wa tabia, mwenendo, kuliko hao makafiri, hata kama mmewapenda kwa maumbile yao. Ndio Mungu kasema. Kwa hiyo sheria haituruhusu kuishi nao. Sasa umevuka sheria, ndio swali lako. Umeivuka, unajua sheria hairuhusu, wewe ukaivuka, mimi namchukua ule Charlotte, umetia ndani. Swali lako sasa liko
Ndio. So akiwa Muislamu mtakuja kugombana, mtaishi na fujo.
aje sasa? Aje.
Kumlazimisha au Muislamu na hataki yeye.
Ndio maana usimchukui. Sijui umenifuata vizuri, ili usipoteze muda. Usimchukui kwa sababu hizo starehe unazotafuta kwake, samahani, hizo starehe unazotafuta kwake kama mkeo ni za muda mchache kuliko yale ambayo unatakiwa uyaandae kwenye maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo unaweza ukazipata hizo starehe kwake, lakini ukaikosa akhera. Kumbe ili uipate akhera, wewe Muislamu, ili uwe Muislamu muendane kunako ibada, mpe mzee kule. Kinyume na hivyo utaharibikiwa. Tuache kupenda dunia sana. Na mzee ndio wa mwisho.
Ulizo langu mimi ni kuhusiana na kijicho.
Kijicho.
So wanasema kijicho.
Na Mtume alisema kwenye hadithi, al-ainu haqqun. Jamani, kijicho ni haki, kijicho kinadhuru. Naam.
Sasa ule mtu ambaye amefanya kijicho kwa mtu akazurika, sio makosa katumia kama uchawi au vipi?
Naam. Naam.
Na husda binakwendaje? Husda na hii kijicho binakwendaje?
Nimesha kuelewa. Husda tafsiri yake ni mtu kuchukizwa na neema ya mwenzake. Au kwa lugha fupi ni mtu kutamani neema iliyoko kwa mwenzake iondoke, hata kama haikuja kwake, iondoke tu. Hiyo ndio inaitwa husda. Na mwenye tabia kama hiyo hawezi kuingia peponi kamwe. Mtume alikataa. Sasa alionyesha kwenye hadithi kwamba hiyo tabia ukiwa nayo inateketeza thawabu zako kama gisi moto unavyoteketeza kuni. Ama kijicho, tafsiri yake sahihi ni mtu kuzubaa na kushtuka na kushangaa kwa neema ya mwenzako, sio kutamani iondoke. Bwana, huyu jamaa naye ashako na gari. Unaziona hizi lugha? Si kwamba eti si haikose, hapana. Lakini waka vile ajabu yani. Huyu mimi si nilikuwa namshinda uwezo huyu. Imekuwa kuwaje? Ndio kijicho hicho.
Anapita anazurika.
Hichi kitoto cha nani? Mbona kitoto kizuri hiki? Baadaye ukitoka kinapigwa na homa. Kamasi sasa kutoka kinaharisha. Kijicho. Umependeza. Alafu unapendeza, hichi ni kijicho. Dawa ni nini? Umependeza, masha Allah, wala haula wala quwata, hadhuriki. Lakini kwa wakati una sifa kizuri cheupe, sifa sifa za kijicho, atadhurika. Ndio maana Mungu atulinde. Na wengi vijicho vinawaharibu, na wengi katika mashehe na makhutaba wa ndani ya nchi na nje ya nchi, wengi vijicho viliwaharibu. Unakutana mtu alikuwa anatoa mawaidha, akitoa unasikia raha, kesho unaenda kufuata mawaidha yake mara tatu mara nne, unaona bora kawaida. Kwa nini vijicho vyenu? Umemsikia bila kusema ile dua, binawagusa. Na ndio maana tunahimizana sana watu wafanye adhkaru sabaha wal masaa, juu inakuwa ndio dawa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma ad-din birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum.